Tabia ulio nayo ni mfumo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usitegemee unaweza ukapata maisha toka sehemu nyingine ambayo hayaendani na tabia ya kwako. Na nilisema kila tabia unaiona ndani ya mtu ndiyo ambayo imebeba mfumo wa maisha atakayoishi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengi wanafikiri maisha yao walilogwa au wamelaaniwa, lakini wameshindwa kujichunguza. Okay, wanachokiishi kinazalisha nini kwenye maisha yao? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au tabia zao zinazaa nini kwenye maisha ya kwao? Kwa sababu unaweza ukafikiri kuna watu wamelogwa. Ndio maana nikwambia kuna baadhi ya watu wengine hata ukiwaombea huwezi ukalikuta pepo, hauwezi ukakikuta kifungo alichofungwa, ila tabia yake ndio iliyomfunga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maandiko anasema unayo mamlaka ya kufunga na kufungua. Kwa hiyo unaweza ukajifungia mwenyewe au ukajifungulia mwenyewe. Kuna maeneo ambayo lazima pia uweze kuwa makini, na ndio maana wakati mwingine, hebu jitathmini kwanza kwa habari ya tabia yako, kwa sababu kila tabia ina utendaji wake na ina mfumo wake wa maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.